Kwanza ambayo inatufanya tutumie Holy Communion, mtu akikuuliza tunatumia Holy Communion because Jesus has commanded it. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako ni amri. Siku it's a command. Jesus has commanded it. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye ameamuru tufanye hivyo. Na kama amri jeshi mkuu ameamuru tunafanya. We practice Holy Communion because Jesus himself instructs us to do so. It is an act of obedience to Jesus and love. Bwana asifiwe sana. Ni upendo tu tunathibitisha. So number one, tunafanya kwa ajili Yesu ameamuru. Ya pili is an act of obedience and what? Ni tendo la kutii na upendo. Ya pili, it reminds us of Christ's sacrifice. Inatukumbusha Yesu alifanya nini pale msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hiyo ndio sababu moja ambaye pia inatufanya hivyo. So the bread symbolizes the body and the cup symbolizes the blood. Bwana asifiwe sana. The blood. So communion ama sacrament keeps the message of the cross alive in our hearts. Hiyo ndio inafanya ujumbe wa msalaba huwe hai katika maisha yetu na inatukumbusha of the cost, gharama ya wokovu ambaye Yesu alilipa pale msalabani. So hatufanyi Holy Communion kwa ajili ya mzaha. Bwana asifiwe sana. Number 3, natauliza maswali. It strengthens our faith. Sababu moja ya Holy Communion inaweka nguvu yetu, imani yetu nguvu. When we take Holy Communion, we receive spiritual encouragement. Bwana asifiwe sana. And renewal. It revives our hearts. Inafufua mioyo yetu. Inafanya mioyo yetu upya and gives us grace to continue walking in this faith or walking with God. Bwana asifiwe sana. So there are so many reasons why we do what we do. The fourth reason, ama ni ya ngapi? The fourth reason why we take Holy Communion as believers, this is the most important. It unites. Only it unites. It unites us and makes us one body. Ndivyo Yesu alisema, mfanye hivyo ili mfanye nini? Holy Communion brings Christians together. Unaona, regardless of tribe, regardless of background or status, we share one bread, share one cup, showing that we all belong to one family of Jesus Christ. Bwana asifiwe. So mnaona hiyo ni mambo mingi ambayo inafanya tufanye. Na kwa kanisa yetu we said it should be Holy Communion should be done every time, as many times as possible. So wale makanisa ambao hawafanyi hivyo, you are letting us down. The fifth reason why we do this is to proclaim the gospel. Bwana asifiwe sana. To do what? To proclaim the gospel of Jesus Christ. Every time we take Holy Communion, we publicly declare that Jesus died, rose again, and will return. So Holy Communion becomes a living sermon. Kwa sababu kila wakati tunakiri, si ndio? Tunakiri hapo ukisema hii ni mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako, uwe na shukrani. We are confessing every time. The sixth reason why we do it is it brings blessings and spiritual nourishment. Inaleta baraka na ufufuo wa kiroho. So Holy Communion invites presence of God in our lives. Many believers experience peace, healing, forgiveness, spiritual strength in the Lord's table. Ukipokea sakramenti hata ukiwa mgonjwa unapona. Wengine hawajajua. Unapona. So kama why we take Holy Communion, it encourages self-examination. Self taking Holy Communion, we reflect on our hearts, repent our sins, and forgive if we have wronged anyone.
If we have wronged others, we ask forgiveness. This helps each one of us to maintain clean and humble walk with God. So wakati wa Holy Communion ni wakati pia watu wanapata wakati wa kutubu. Kwa sababu sasa ukikula sakramenti kama hujatubu. No, eight, tukichukua sakramenti tuna celebrate agano jipya. We celebrate the new covenant. Bwana asifiwe sana. So Holy Communion reminds us that we are no longer under the old law. We are under grace, a covenant sealed by the blood of Jesus Christ. Hatuko katika karne ya kwanza. Unajua the church has been on dispensation. There was that time of ignorance, the time of ignorance that God forgave. We came to the time of the law and people continued breaking the law. But now tunaishi kwa neema kwa njia ya imani. Tunaokolewa bure, si kwa matendo. Mtu awaye yote asije akajisifu. It is by grace, not by works, that we are saved. Bwana asifiwe. Ya tisa, it deepens our fellowship with Christ. As we share in the body and the blood of our Lord, we grow closer to Christ, renewing our relationship each time we are in this fellowship. So ensure that the other reason why we take Holy Communion is it connects us to the practice of the early church. So nakumbuka kanisa ya mitume in Acts chapter 2:42. Because this verse says, the first believers, kanisa ya mitume, they broke bread regularly. Right? That is Acts chapter 2 verse 42. Inasema, the believers broke bread regularly. When they practiced Holy Communion, we continue in the same traditions of the apostles. So, if you don't want to continue with the traditions, the practice of the apostles, wewe unafanya mambo yako. Si ndio? Hawa mitume, na unasikia Biblia inasema they did it regularly. They did regularly. Kumaanisha kila wakikutana, that was their. So something very important you must note. Which point is saying that it's for unity? Point number? Eh? Those who are writing. Number? Number ilikuwa mpaka ni nyingi. Nyanja zote. All status, all tribes, haina ukabila. Na ndio niliambia wale watu tulikuwa Nairobi, kanisa is not a coalition. It's not a coalition like the government coalition of the parties. Those parties are brought together by tribes and interests. Kanisa haina ukabila, haina interests. We are united by the blood of Jesus. Bwana asifiwe. Na I continue to tell people, na mkienda hata kwa YouTube ama nini mtaona our song, you cannot, huwezi kuwa na kichwa mbili na ujue kofia ipi itaenda kwa kichwa gani. Na tukasema kama kichwa ni mbili, unaweza kuchanganyikiwa mpaka ukae katikati ya barabara, moja inakwambia twende hivi mpaka ugongwe hata na gari. Kasema you cannot, huwezi kuabiria bus ambayo kila abiria anataka kuwa driver, mtaingia msituni. Na tunasema kila mahali kuwa na kiongozi